Pendwa Ushindi Online Solution. Na ninakuja na somo lingine. Hili ni somo la namna ya kuinsert data kwenye database kwa kutumia MySQL. Ni mfululizo wa masomo yetu ya MySQL. Nadhani ni tutorial yetu ya 4. Tutorial iliyopita ya pili na ya tatu ilikuwa inaelezea namna gani ya kucreate table. Tuliangalia namna mbalimbali za kucreate table. Ninakusihi usiskip mahali popote, maana ninapokuwa nafundisha concept fulani basi kuna concept nyingine nakuwa nagusia gusia ili uweze kuelewa zaidi. Kwa hiyo nakusihi uwe online muda mrefu, usiskip baadhi ya sehemu, ukaskip sehemu ukafika mwishoni ukawa hujaelewa chochote, kumbe kuna baadhi ya vitu umeviruka. Sasa kwenye kuinsert data hapa kuna scenario tofauti. Kwa mujibu wa hii design nilikuwa naitumia hapa, nita insert hizi table tatu: table ya orphan, table ya guardian kama unavyoiona hapa, na hii table ya daily activity ambayo hii ni association kati ya huyu na huyu. Sasa naomba uzingatie kitu kimoja hapa. Ili insert kwenye hii association table yoyote ile, ni lazima zile parent table ziwe filled na data. Nadhani si nimeeleweka. Kwa mfano, ukiangalia hii table ya daily activity yenyewe imepokea foreign key kutoka kwenye orphan ambayo ndio hii hapa orphan ID kama unavyoiona. Maanake hii ni lazima ifanane na ID ya orphan iliyopo huku. Vile vile imechukua tena foreign key kutoka kwenye guardian ambayo guardian ID ambayo ipo kwenye daily activity itakuwa the same na kwenye guardian ID ya kwenye guardian. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa that's why ukiinsert data kama hiyo data ipo huku na huku itagoma kuingia. Na kama unavyoona itabidi tu insert date ya activity date, tutachati guardian date, mark guardian huyo kulikuwa na orphan gani waliingia kwenye hiyo activity siku hiyo. That's why tuna insert foreign key kutoka huku na huku. Kwa cha msingi na cha muhimu kabisa, hakikisha kabla hujafill data kwenye hii association table, hakikisha umefill data kwanza kwenye orphan na guardian. Kwa automatically ukiinsert hapa itagoma. Kwa hiyo ukiambiwa insert data hapa, cha kwanza kabisa hiyo data unayo insert, je, hawa foreign key wapo huku na huku? Nadhani hapo nipo clear na nimeeleweka. Sasa tuende moja kwa moja nianze kuinsert data zangu. Kumbuka tuli create hizi table zote, hatukuwa tumeingiza data yoyote. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe namna gani tuna insert data kwa kuangalia hizi, kwa kuchukua mifano mitatu ya hizi table tatu tu kama unavyoziona. Basi tukishaelewana kwenye hili somo, maana tutaendelea na next lesson. Otherwise kama kutakuwa na kitu ambacho hakieleweki, utaweka comment yako chini hapo na mimi nitaisoma, nitakujibu hizo kwa maelezo kama inawezekana, au kwa maelezo kama haitawezekana, si nitaandaa tutorial ya kukujibu moja kwa moja. Lakini naamini nitajitahidi kwa kadri ninavyoelewa ni kuelekeze hapa uelewe karibia scenario mbali tofauti tofauti. Asante sana. Na hapa nakufundisha sio kama ziko the best sana, hamna. Just naelewa for my level best. Kwa naendelea kujifunza kwa sababu tunasema learning is continue. Hata kama ungekuwa mtaalamu vipi, lakini kama uendelee kujifunza basi utaalamu wako unapotea kidogo kidogo. Kwa hiyo ushauri wangu kwamba azifu kama hata kama unajua kidogo basi endelea kusoma na kusoma na kuendelea. Kwa hiyo usije ukanichukulia kama mimi ni mtaalamu sana, ni mtu wa kawaida kama wewe ulivyo tu. Basi tunakwenda hivyo kidogo kidogo. Basi tuendelee na somo letu. Nilishafungua MySQL yangu na hapa nilikuwa nimezifungua zile database ambazo zipo kwenye system yangu. Sasa kama kawaida, ili uinsert data kama kawaida, mfumo ni ule ule. Cha kwanza itabidi tu use data, tuitumie, tu select database ambayo inabidi tuitumie. Kwa utaandika use nini? Tuta use orphanage. Tukisha use orphanage, utapenda ona hapo imeandika database changed. Na wala usio na haraka sana, tuende baada ya hapo sasa. Kwa best way ambayo mimi natumiaga ili nisichanganyikiwe, itabidi nizidescribe zile table ambazo nitakuwa nazitumia kuinsert data. Maana ninapokuwa na insert nisiwe naangalia, ninapokuwa naandika zile query zangu niwe naangalia naandika query kwenye table zipi na zipi na zipi. Kwa hiyo cha msingi hapo utasema describe.
Not describe. Describe kwenye table ndo na describe. Hii tumesema kwenye database tuna show tables. Utalifanya masomo yangu yaliyopita utaona hicho kitu. Ukishow tables itakuonyesha table zote zilizopo kwenye database ya orphanage. Sasa mimi nilisema, kama nakumbuka, nilisema tutumie table tatu, table ya orphan, daily activities na guardian. Tu insert data kwenye hizi table. Na nimesema kabla huja insert hii ya katikati, kisha umeanza hii na hii kuinsert kama tulivyo create. Wakati una create tulisema tunaanza na hizi na hizi, afu tuna create hii ya mwisho, maana itakuwa ina recall ID kutoka huku na huku. Sasa hata kwenye kuinsert hapo ni hivyo hivyo. Kwanza lazima uanze kuinsert huku na huku. Kwa hiyo itakuwa inaangalia kile unacho kiinsert lazima kiwepo huku na huku. Nadhani umenielewa. Turudi sasa hapa. Kwa kuwa wale amesema nitumie daily activity, maana nitatumia daily activity, guardian na orphan. Kwa hiyo naomba nizi describe hizo table, na tutakuwa tuna describe table moja na tuna insert data. Tuna describe table nyingine, tuna insert data. Kwa nini tunaona kwa nini nafanya kwamba ku describe kwanza nikiwa kwenye PC. Haya, nitaandika disk. Nimesema kwenye ku describe kuna njia mbili, utaandika disk ile neno, utaacha space, utataja ile table ambayo unataka ku describe, au utaandika neno moja kwa moja describe. Hizi zote ni function ambazo zitafanya kazi. Kwa hiyo tutumie tu disk kwa sababu utakuwa unafanya kazi kwa uwezi kuandika neno refu, utatumia muda mwingi sana. Kwa hiyo andika disk. Baada ya disk nitaandika, tuanze na orphan, disk orphan, orphan. Baada ya kuweka disk orphan, tutaweka termination, tuta enter. Kisha enter, utaona ile table ya orphan imefunguka zote na zile attribute zake zinaonekana hapa. Kwa utakuwa unaona hapa kuna hii primary key. Sasa hii primary key mara nyingi tulisema ni auto increment. Kwa auto increment manake yenyewe utapokuwa unaingiza, kwa mfano ukiingiza ya kwanza ikawa moja, automatic huja kuinsert nyingine. Hata usipoingiza hii orphan ID, mako ukaanza na hizi nyingine, automatic zitafanyaje? Zitaenda moja kwa moja mpaka itaji count ya pili, itaji count tatu. Sawa. Na kuna namna mfano, kuna namna nyingi za kuinsert hizi auto increment. Kuna wakati mwingine unaweza ukaseti namba ya kuanzia labda 1000, kuanzia kwa hesabu 1000 na kuendelea. Zote hizo nitakuja kuelekeza pindi tutakapojaliwa. Sasa hebu naomba ni insert data hapa. Sasa naomba uwe makini. Tunasema hizi ni case sensitive, kwa hakikisha unachokuwa unakiandika humu ndicho kilichopo humu kwenye attribute, yani usiandike neno tofauti. Kama ni orphan ID, andika orphan ID kama ilivyo kwenye data system yako. Sasa kwenye kuinsert data hizi nini niandaa kweli nyingi. Kwenye kuinsert data kwa ninavyoelewa kuna namna kama mbili, tuseme kama ni namna moja, lakini ambayo unaweza ukaichezesha chezesha mara mbili au mara tatu tofauti tofauti. Zote nitakuelekeza. Kwanza nitaanza kuinsert data moja moja. Nitaanza kuinsert data moja moja, baadaye nitakuja kuonyesha kuinsert multiple, yani data nyingi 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 kwa wakati mmoja na kadhalika, tutaona. Kwa cha msingi tu naomba usiskip video, endelea kuangalia step by step. Sawa, nadhani tupo pamoja. Sasa tunaendelea kuinsert sasa. Hizi ndo syntax. Insert into. Kama unavyoona hapa insert into orphan. Kwa maana hapa insert maana ni syntax, utaandika kama ilivyo, hairuhusi kubadilika. Na hii neno linalofuata hapa orphan ni jina la ile table. Kwa tumefungua ile bracket, kwenye bracket ataanza kutaja zile attribute moja moja. Kwa mfano mimi nilisema ile orphan ID yenyewe ilikuwa ni auto increment, kwa sikuwa na haja kuinsert number kwa sababu yenyewe itaanza kwa automatic, itaanza moja, kwa itakuwa inaendelea. Kwa mimi nikaanzia ya mbele na ya kawaida. Sasa iko hivi, hebu tuone, tuende kwenye practice tuone. Ipo hivi, nielekeze kidogo. Kwa hapo umeona hii attribute name tumeweka comma, middle name tukaweka comma, last name tukaweka comma, gender tukaweka comma, alafu ikafuata date of birth tukaweka comma, tukafunga bracket. Manake hapa tumedescribe kwamba tu insert kwenye orphan ambayo hiyo orphan ina attribute hizi na hizi na hizi na hizi. Sasa hizo attribute tunazipa values, kama tunaweka neno value. Haya maandishi ya blue maana hizi ni syntax. Tukishaipa neno hili value, maana kinachofuata hapo ni value, na hizo value utaziingiza kwenye mabano kama unavyoona hapa. Kwa maana itakuwa ukihesabu idadi ya hizi attribute ziko 1, 2, 3, 4, 5. Kwa maneno mengine hizi attribute ni column katika table. Nadhani nimeeleweka.
Tunaposema column. Sawa sawa. Sasa maana yake ni nini? Inatakiwa imatch exactly na kwenye value. Maanake value kama huku kwenye hizi bracket za juu za kwenye table zako zile attribute ziko tano, hakikisha na value ziwepo tano. Maanake ni hii ya kwanza itakwenda kujireplace moja kwa moja kwenye first name, na hii ya pili itakwenda kujireplace moja kwa moja kwenye middle name, na hii ya tatu itajireplace kwenye last name. Hivyo kwa itaenda itafuata itahesabu zile column zina compare zina match. Kwa maana yake ikitokea sasa ukajichanganya jina ukaligeuza, maana yake litakwenda sehemu ambako sio pake. Kwa sasa tunasema kisha cha hapa ni cha hapa na cha hapa ni cha hapa. Nadhani nimeeleweka sana. Kama kutakuwa na swali utaweka comment yako chini ya hii video. Kwa tuenda tu insert sasa. Naomba safari sita copy, naomba niandike ili unielewe vizuri. Haya. Tunaona hii table yetu, si ndio? Kwa hiyo nataka niingize moja kwa moja, nianzie first name, last name na middle name. Alafu kuna vitu nitavichanganya changanya hapa, utaona kitu na kitu kama ukielewa. Kwa mimi nitaanza, nitaandika insert into, hii ni syntax, yani haibadiliki kamwe. Nitaandika into orphan orphan orphan. Baada ya hapo utaweka bracket, tutaja zile column zilizopo. Sasa mimi naomba zote nizitaje zote kama zilivyo. Nimesema usikosee, andika, utaandika orphan, teka hiyo nani tunaita underscore, tutaweka ID, tutaweka koma, itakuja nini kingine? Tutakuja first name, first name underscore first underscore name, tutaweka koma. Kinachokuja kingine tunakuja middle name, middle name underscore middle underscore name, tunaweka koma. Kinachofuata last underscore name, tunaweka koma. Kinachofuata ni gender, gender n underscore, tunaweka koma. Alafu kinachofuata ni date, date of birth, of birth. Unaweza kujiuliza kwa nini tumetumia underscore. Kawaida ipo hivi kwenye kodi kama hii ya MySQL, ukiweka space kati ya neno na neno, MySQL itakuletea errors. Maana neno litakuwa liunganike liwe moja, ya sio maneno mawili. Kwa sababu unaona orphan tumeweka underscore, kuifanya hiyo ID isomeke vizuri, underscore imeunganisha imefanya imekuwa ni neno moja. Ukitoa underscore ukaacha space ya kawaida, maana yake itaitemu hiyo orphan peke yake na ID itakuwa peke yake. Nadhani nimeeleweka. Itaitemu vile first name peke yake na ni kama kuna underscore. Nadhani hapo nitakuwa nimekupa majibu mazuri. Nitaweka values. Nitaweka values. Sasa values tunajua tunaanza kuingiza majina yetu hapa sasa. Sawa? Tunaanza, naomba nipige enter. Nimesema hapa unaweza ukapiga space ukaendelea mbele, au unaweza ukapiga enter lengo kwamba kodi zako unaziona hapa kwa vizuri, kwa sababu zikiendelea huko mbele zitaweza zikapita fuka, unaanza ku scroll ili uangalie. Baada ya hapo value utaweka bano la kufungulia kama ile open bracket. Tutaanza, utaweka hii tunaita bano dogo lile la kufungulia tunaita, imetoka kidogo, lakini nadhani najua ile kama fungua semi, lakini fungua semi inakuwa na double yenyewe inatafuta single yake moja, lakini hata ikiwa na double ukifanya function itafanya kama kawaida, haina shida. Baada hapo ukiweka hivyo, ingawa ya fungua semi ya double ile kwa baadhi ya MySQL zinakataa, kwa kidogo uwe makini, kama sijakosea zile za zinazotumia Linux na Ubuntu huwa zinaleta shida. Kwa hiyo the best ambayo inafanya kazi kote kote ni hiyo ya single. Kwa tuende first name tuweke, tuende first name tunaweka, tuweke labda Yusufu, tuweke Mariam. Okay, not, no. So Mariam tunaanza na ID. Tutaweka hii alama ya open, hii ya fungua semi single. Baada ya hapo utaweka moja, utafunga kama unavyoona. Naomba ni zoom ione vizuri. Kifunga unaweka koma, Maana tutaweka hii itasema badala ya nini? Orphan ID. Baada hapo tunakuja first name. First name tutaweka Zuena, tutaweka koma, makini first name makini tena kujipaste kwenye first name, tutaweka koma. Baada hapo itachofuata kingine utaweka maki itakuja middle name. Kinachofuata hapa ni middle name, utaweka labda Zuena Ali, no, utaweka kama usisahau Zuena Ali, utaweka koma. Kinachofuata hiyo ni middle, tutakuja last name, labda Zuena Ali Rajab, utafunga hapa, utaweka koma. Kinachofuata ni nini? Itakuja gender. Zuena always ni mwanamke, utaweka F. Kumbuka kwa tulisema gender ina character moja, that's why tumeweka F moja. Ukiweka mbili itagoma, au ukiweka mbili inaweza ikagoma, au kwa baadhi ya MySQL ikaingia, lakini itachukua herufi tu ya kwanza, leta zikata nyingine itazineglect. Kwa hiyo hapo tuwe makini. Tukiweka koma tunakuja date of birth. Sasa kwenye date hapa tuwe makini namna kuzipanga hizi namba. Mara nyingi MySQL inakubali unatangulia mwaka, unakuja tarehe, unakuja mwezi, afu unamalizia tarehe. Sasa ni copy hiki kitarehe hapa afu nikakiingize pale. Utaenda hapa una paste kama kawaida, utafunga. Baada hapo kama unavyoona hapo tumeshafika mpaka mwisho. Baada hapo unaweka bano la kufungia closing bracket. Baada hapo una terminate. Nikipiga enter utaona imeandika kweli okay, one row affected. Haya, unawezaje kuziona hizo data zako? Unawezaje kuziona hizo data zako? Syntax ya kuona data ni select. Select, utaweka nyota, utaweka space afu utaweka nyota star kama hiyo. Hiyo star inamaanisha gani? Inamaanisha kwamba select all from orphan, maana ichukue vyote vilivyopo kwenye table ya orphan. Kika semicolon, ukipiga enter utaona imekuja hapa taarifa hizi kwamba table itajichora vizuri. Sasa orphan ID 1, first name Zuena, middle name Ali, last name Rajabu, gender F, date of birth imeandika mwaka ule. Kwa kuwa makini, kuna wakati baadhi ya MySQL ukitangulia tarehe ukaenda kihivi nakataa, nataka uanze mwaka na kuendelea. Sasa sijafuatilia baadhi ya nyingine, lakini kwa hii MySQL yangu ukianza tarehe ukaja mwezi na mwaka, utaona itakapokuletea, itakuletea vitu ambavyo haieleweki. Haya, nadhani nimeeleweka. Sasa naomba ni insert baadhi ya vitu. Kwa mfano, naomba nisi insert hii middle name. Njia nyingine sasa nitaonyesha vitu mbalimbali. Nisi insert middle name, tuone. Utaandika insert, kisha insert into, utaandika into orphan, utaweka bracket, open bracket. Sasa unachokifanya ni nini? Kama unakumbuka kuna tulijaza, tulizitaja hizi zote zile attributes. Sasa hapo ambao hutaki kuiingiza usihitaje kwenye nini, kwenye hiyo orodha yako hapa. Kwa mfano naomba tusitaje orphan ID na tusitaje middle name, tuendelee na mengine. Alafu tuone je, kitu kwenye tulisema kule kwamba hii ni auto increment, tuone je itaingia automatic kweli au ni uongo? Na vile tuone je tukiruka hii je kwenye middle name itaingia jina? Twende kwa tuende hapo niandike first name, first name comma, alafu tunamaliza last name, tunaweka koma, tunamaliza gender, tunaweka koma, alafu tuje date of birth, date usisahau underscore date of birth, alafu kwa kuwa ndio ya mwisho tunafunga hiyo, tutasema values. Sasa value ya hizo nini attribute zako, utaweka space. Unaweza ukaendelea kuandika hapo au ukaenter ili uweze kuona vizuri. Kumbuka kwamba kinachofanya kweli ilani ni ile termination kama unaiona hapa tunaitumia, ambayo ni semicolon.
Baada ya hapo tunakwenda tuingize data. First name tuandike Mwajuma. Tutafungua bano na kufungulia, tutaweka hiyo alama juu, tutaandika Mwajuma. Baada ya hapo tunakuja middle name. Middle name alipo, kinachofuata ni last name. Tuandike Mwajuma Saidi, tunaweka koma. Gender ipo, tutasema ni female, tuweka koma. Kinachofuata hapo nini? Date of birth. Date of birth tuseme labda alizaliwa labda 2002 mwezi wa 6 tarehe labda 30. Tutaweka bano la kufungia, tutaweka semicolon yako, utaenter. Toa imeandika hapo kweli, okay, on row affected. Naomba ni select one result. Select all from orphan. Hapa kuna kosa. Kosa liko hapa, ile neno select haijakamilika. Kwa hiyo select all from orphan. Haya, twende. Haya, ukija hapo tuone imeandika null. Kwa nini imeandika null? Sasa hapo kuna tatizo ambalo wakati tunatengeneza kule table yetu. Je, tukiangalia kwenye table ya orphan, je, tuliwekaje hii middle name kwamba ni null au not null? Tukirudi huku kwenye table ya orphan, tuje tuangalie hapa middle name bacha null, ilisema ni null, manake inaweza ikatokea, yani hii tunasema inaruhusu iwe empty. Sasa tutajaribu mara nyingine tuone, tusiweke neno lolote, tuone je litakubali. Manake si vizuri sana itoke neno null, manake null inaonyesha kwamba hamna kitu. Not null manake null manake ni lazima, tunasema null manake inaweza ikawa, yani itaruhusu kuingiza data hata kama hakuna chochote. Lakini nadhani hapa alikuposa neno null litokee, maana kulikuwa kuna haja kuingiza ile neno null. Kwa hiyo nadhani tumejifunza vitu vingi. Kwa hiyo utaendelea ku practice kwa sababu ushaelewa, nimekupa idea, endelea ku practice. Kwa hiyo unavyoona sasa, tukirudi kitu kingine hapa, tuli insert data yetu kwamba hiyo orphan ID hatujaweka, lakini ukiangalia hapa imeenda automatic imejiongeza. Kwa hiyo unapata ile concept kwamba ni auto increment inafanya kazi. Haya, naomba nikuonyeshe namna nyingine ya kuinsert data. Kuna namna nyingine ya kuinsert data usipotaja hizi attribute, manake ni lazima hizo data zote uziingize. Mfano, unaweza ukaandika insert into orphan, halafu usiweke zile brackets za kutaja zile attribute, ukaenda moja kwa moja values. Sasa usipoweka zile attribute, manake unapoingiza hizi value utakazokuwa unaziingiza vile zitakuwa zinakwenda default kama data nani table yako ilivyokuwa. Kwa hiyo manake unapokuwa unaingiza, hakikisha unaingiza vitu vyote, ukumbuke table yako kama ilivyo. Na hii ndio faida ya kuview kwanza kabla kuja insert data kwa kutumia hii MySQL black screen. Kwa tutachokifanya hapa, anayefuata ni ID watatu. Ukiangalia hapa, huyu ni wa pili, katafuata watatu. Hebu tutumie double, tuweka ya tatu, tuweka koma. Kinachofuata ni first name. First name tuweke Abdalla, alafu middle name Ali, alafu last name Ismail. Tutaweka koma. Alafu kinachofuata hapo ni gender, huyu ni mvulana, tutaweka M, Kwa baada hapo tunafuata date of birth. Date of birth tuassume ni 2016 mwezi wa 7 tarehe 1. Tufunge hapa. Kwa utaona hapa kuna 1 2 3 4 5 6. Hapa kuna 1 2 3 4 5 6. Kwa hakikisha ziwe matched exact, sio kupunguza. Maana ukipunguza yenyewe itaingiza kwenye ya kwanza, alafu wa mbele itatoa. Kwa hiyo imeandikwa kweli, okay, one row affected. Hebu tusort one. Select all from orphan. Kusema yetu tukipiga enter utaona Abdalla Ali Ismail imeingia. Nadhani utakuwa unapata picha sana. Kwa vitu sio vigumu sana. Na kama wewe ni mwanafunzi, ili uweze kuelewa hivi vitu vizuri, inatakiwa uwe una practice sana. Kwa kama unasoma mambo ya kompyuta kisha unapata, kisha una PC, una practice. Kwa sababu gani? Hizi mambo bwana waga tukalili kwa maandishi, kwa kuandika kwa mikono, inataka wewe unazi practice, hutosahau. Na mimi na kidogo kwenye Excel nilikuwa nashikashika kodi kwa ndo maana hata hizi zinatembea vizuri. Kwa ile akili yangu ya kukalili kodi nini inakuwa inaenda. Kwa hiyo inakuwa natafuta tu muda fulani kidogo kupitia ili ni prove tu kwamba nijikumbushe nisije nikawa naenda wrong. Basi. Kwa nadhani hapo hiyo ni formula ya pili. Haya. Kwa hiyo tumeona namna gani ya kuingiza data moja moja kwa namna mbili tofauti au tatu kama ushaziona. Sasa naomba nifundishe namna ya mwisho ambayo ni namna ya mwisho ya kuingiza multiple. Sasa kwenye multiple criteria formula ni zile zile, isipokuwa kuna kitu cha tofauti utakiona hapa ambacho utakifanya kama kilivyo. Sasa tuingize labda, naomba tuingize majina matatu kwa mpigo au manne. Tutaingiza, tutasema insert into orphan, insert into orphan, tutaweka bracket, tuba tuanzie first name, first name, takuja middle name, takuja last name, tutaweka koma. Naomba tuishie kwenye hizi tatu kwanza, kwa sababu kama kujumlisha ni aliyebaki, knowledge ni ile ile, isipokuwa kuna kitu cha tofauti ambacho mtakiona hapa. Tutaandika values. Baada ya kuandika values tutaweka koma. Sasa kinachofuata hapa ni nini? Kinachofuata hapa utaingiza value kulingana na hizi attribute hapa ambazo zilivyo. Kwa mfano, mimi nataka niingize majina mawili au matatu, twende. Sawa, tuweke jina la kwanza, tutaweka bano la kufungulia, tutaweka fungua hii fungua semi, tutaandika labda Joanna, fungua semi, tutaweka koma, middle name tutasema Matayo, semi Malaika. Hiyo ni last name. Baada ya hapo tutafunga. Sasa ikifika hapa usiterminate. Ikifika hapo ingiza value nyingine. Tuende tuingize jina la mtu mwingine. Tutaandika hapa Omari Abdul Salum. Ukipiga funga bano la kufungia, ukipiga enter bila semicolon, tuna haijafanya kweli. Kwa maana kinachofanya kweli ilani ni ile semicolon. Tuingize jina la tatu, Saida Rashid Swaleh. Kama unavyoona hapo tumeongeza majina matatu. Naomba nitie kwenye semicolon kwenye jina la mwisho. Je, tupige tuone itaingia. Ipiga enter. Kuna hela hapa. Tuone hela imetoka wapi. Nasema hela ipo kwa mtu gani hapa? Hela ipo kwa, inaona nzuri tunajifunza. Hela ipo kati ya Omari na Amdun.
Turudi tuone Omari na Hamdun kuna hela gani? Tukiangalia hapa Omari na Hamdun, 1 2 3, Vali Yohana. Hapa kazi ipo sasa hapa. Tuone sasa hapo hela tuitambue, tunaionaje hela hapa? Hela makosa makosa makosa. Hebu tutumie sasa tuone, labda tujaribu tutumie, tuseke fungua semi hii, tuseke hii fungua semi. Hebu tuweke ile single, tuseke hii ya double. Je, tuone itafanya kazi? Kwa sababu kia nikiangalia hapa mimi sioni kosa. Naona vitu viko sawa tu. Sasa tutaona madhara sasa hapo, kwa nini inasababisha. Anasema you have an error in your SQL syntax. Kwa hapa shida ni syntax. Kwa hiyo syntax inaweza kaa hivi visemi. Kwa hebu tuone huko kama kuna tatizo lingine, insert orphan. Lakini tatizo amesema liko katika hawa Hamdun na Salumu, hapa ndio kuna tatizo. Inaweza kuwa hii inagoma kwenye nini? Hebu tuende tubadilishe. Ukipeleka ukibonyeza hii up arrow itakuruhusu kurudi kwenye kila kodi. Kwa hiyo nitaenda nita enter. Tarudi hapa kwa Yohana. Naomba nirudi nifute niweke zile single. Kwa sababu hapa mimi sioni kosa. Naomba niweke single na ikifunction tutajua kumbe ndio matatizo, ni madhara ya hizi, ni madhara ya hizi kitu kutumia double. Labda kwa mmenielewa vizuri hapa. Ni somo refu sana, refu sana kwa sababu tunajifunza. Kwa tujifunze kwa uhakika tuelewe. Naomba nipige enter. Turudi tutafute jina linalofuata ilikuwa ni Omar. Nalo tuende tulifute. Okay, tuone tumerekebisha, tuone je kutakuwa na kosa tena sehemu gani? Tukipiga enter bado kosa liko pale pale pale. Basi nishalielewa kosa ni nini. Kosa liko sehemu moja kwamba kutoka kwenye kila jina inatakiwa utenganishe, maana hapa imeunganishwa. Kwa hiyo inabidi tuweke koma kwenye kila sehemu hapa. Nadhani hilo ndio kosa. Kosa sio mabano. Sio hizo fungua sehemu na funga sehemu. Naomba turekebishe tuone hiyo. Je, tuna kosa gani? Tukipiga enter hapa tunafuata jina la Yohana. Yohana, kwa Yohana hapa tuweke koma. Tupige enter. Itakayofuata ni nani? Itafuata Saida. Not Saida, inafuata Omari. Tutaweka koma. Alafu tukipiga enter tunafuata Saida. Nimesema tunafanya hivi tujifunze kwa kuona vizuri. Tukipiga enter anasema error field gender does have a default value, doesn't have a default value. Turudi sasa huko kwenye nani yetu. Je, gender tuliinsertije? Kwamba gender ilikuwa ni not null. Not null, not null, not null kwa vyovyote vile gender ilikuwa not null. Na ndio maana imegoma, ni lazima uinsert. Kwa hiyo ndio maana tofauti ya null na not null. Not null lazima uinsert. Kwa hiyo itabidi tuset tena, tuongezee, tu insert table. Naomba tu ngoja nirekebishe hapa alafu nije niwaingilie muone. Naomba tuziangalie kama nilivyozirekebisha hapo. Utaona insert into orphan kama kawaida. Kwa tumesema hizi kwa sababu zilikuwa not null ni lazima ziingizwe data. Kwa tutaingiza data kama zilivyo. Kwa nasema tunaingiza hizi multiple, tunaingiza data nyingi kwa wakati mmoja. Kwa tunakuwa lazima usisahau kutenganisha zikoma kama kawaida humo ndani bila shida. Zipo hakikisha zinaendana kwamba first name, middle name, last name, gender, date of birth. Hebu tuinte tuone. Je, ngoma zitaingia? Imesema include value hii ni kosa la kawaida. Sasa hii mwezi ni wa 13, kwa ndio shida hiyo. Kwa yani hapo unaona kwamba hii ina umakini kiasi gani, kwamba iko umakini kiasi gani. Kwa hiyo inahitaji umakini wa hali ya juu, usikosee. Iko case sensitive sana, ipo case sensitive sana. Yaani ukikosea hata tarehe tu ambayo haiko kwenye mfumo wa tarehe, huo mwezi hamna mwezi wa 13, just tell me.
Imetuletea mambo yetu hayo ya mna mwezi wa 13. Naomba nizirudishe haraka haraka hapa nikarekebishe hiyo tarehe. Tunazirecall tu kwa kuangalia Yohana Malaika, Yohana ilikuwa haina shida hiyo, mwezi wa 8 sawa. Tunakuja kinachofuata hapo, kinachofuata ni Omar, tumsake Omar. Omari haraka haraka, nimesema hapo natumia up arrow na down arrow, nazitafuta tu ambazo zimeandikwa zote zinakuja. Kwa utaziona hapa. Mwajuma ilikuwa hiyo, Mwajuma ni wa mwisho. Twende Omari, twende Omari, Mwajuma, Omari, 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 Anthony, Omari, Omari, Omari. Aya, kama unavyoona hapo Omari turekebishe hapo. Tusiweke mwezi wa 13, mwezi wa tuweke mwezi wa 10. Sawa, tutapiga enter. Tumalizie na Saida hapo kama ilivyo. Kama unavyoona hizo data ziko sawa, hazina makosa. Sasa hapa nadhani tukipiga enter tutaona kujibu hapo. Sorry, ni ulinzi walikuwa wanaendelea nje huko. Kwa hiyo tunaona hapa kweli okay, 3 row affected, imetaja na muda hapo. Rekodi zimeingia 3. Utaona hapo rekodi ya kwanza, ya pili, ya tatu, inakwambia duplicate. Kama utakuwa na duplicate itatoa hela, alafu tukwambia kuna duplicate, maana hapo kuna data ambazo zitakuwa zina match, kwa hiyo itagoma. In case kama umeintroduce primary key the same, itakuwa imeonyesha hapo duplicate. Hebu tuende tuone data zetu. Select all from offer. Sasa utaona data zimeingia hapa. Zimeingia. Sasa utashangaa kwa nini imekuja 7, 8 na 9. Kumbuka tumekosea mara tatu kule. Kwa hiyo MySQL ilicall zile mara mbili ikawa 6. Kwa hiyo itaendelea. Nadhani hapa kuna kitu kimetokea. Ndio maana ikaandika za 7, 8 na kuendelea. Kwa hiyo just iko hiyo, maana zile zilikuwa zimekosea imezikumbuka mpaka kuna namna. Kwa hiyo tuendelee kusoma namna gani nazifanya, lakini utaona imeandika 6, 7, 8 na 9. Kwa hiyo zetu zilizokosea mbili zile, moja kama sijakosea, zile tatu zetu tulikosea zikagoma kuingia, basi hizo zikawa zinafanyaje? Zimekuwa counted kama kwenye kumbukumbu. So tulisema ni automatic ilicall ikaingiza, lakini ikagoma kuingia kwa sababu huku mbele kuna tarehe ilikuwa imegoma. Kwa hiyo kwa sababu ninachokifundisha hapa cha msingi ni namna gani kuziinsert hizi data, tutatengeneza masomo mengine namna gani kuziangalia hizo. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na comment. Masomo mengine yanakuja. Nimesema MySQL nitaimaliza yote, kwa hiyo naendelea kuwa pamoja nasi. Na ili usipitwe na hili somo, subscribe, turn on notification. Kwa pindi nitakapokuwa nimeupload nyingine video, utapewa notification na utaiona. Utaendelea kutufuatilia na masomo yetu. Asante sana.